Na watu wa Chebarus ambao mna vitambulisho, mimi nataka kuanzia kesho mkuja hapa kwa DO upewe vitambulisho na mtu asikuuliza hata ndururu. Tumeelewana? Mtu akikuuliza pesa ya kitambulisho, mtume kwa Natembeya, mimi nipambane na yeye. Maana sisi hatutaki ufisadi, hatutaki mambo ya corruption. Imetangazwa vitambulisho ni bure, ni bila malipo, mchukue vitambulisho, si ndio? Ili 2027 itakuwa ni census ya kura, tuone kati ya Wakikuyu na Waluhya nani ni wengi. Si ndio watu yangu? Mimi huwa nasema, watu wanafikiri mimi nasema mchezo. Mimi sisemi mchezo, nasema ukweli. Haya, kuna pesa, iko pesa ambayo mimi huwa napatia kila ward. Kila ward nawapatia pesa. Nilianza na 25 million nikapeana hata hapa Sitatunga nikapeana. Nikarudi nikapeana 30,000. Mwaka huu nimepeana 29,000. Kwa miaka 3 ambayo nimekuwa kwa serikali sasa, kila ward ambayo kuna MCA, MCA wenu amepewa 84 million. Tumeelewana? Mnatakana mnakaa chini mjue pesa inatumika namna gani ama namna gani? Mimi nasema ukweli, mwende muangalie kwa vitabu. Na mimi sikawi atini ya nani na nani na balance. Mahali kuna Mbukusu 84 million, mahali kuna Mkale 84 million, mahali kuna nani 84 million. Nyinyi kama wakazi wa Sitatunga mkae chini na mkubaliane muone pesa mnatumia namna gani. Tumeelewana? Mambo kidogo kidogo hii kama barabara, mambo ya ECD, mambo ya maji, mambo ya wamama kupewa matents na nini, hiyo kazi mimi nilimaliza, nilipeana pesa. Mnatakana mnafanya inaitwa public participation, mnajipanga. Na hata hii mwaka ambayo inakuja naanza Juni, ninaongeza ingine. Sasa mjipange ama namna gani? Mimi nimewaibia tu siri. Mjipange na hiyo.